Mkuu wa Mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amefanya ziara ya kukagua mradi mkubwa wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Njombe Girls iliyopo wilaya ya Wanging'ombe mkoani Njombe, ambapo mara baada ya kukamilika kwa ujenzi wa shule hiyo ilipaswa kutumia bilioni 4 ambazo zimetolewa na serikali. Hata hivyo, wakati wa ukaguzi wa shule hiyo, RC Mtaka amemtaka mkandarasi wa majengo hayo kukamilisha ujenzi wa majengo yote ili kukimbizana na ratiba ya masomo ya wanafunzi kwa msimu huu na msimu ujao, hasa wa masomo ya sayansi, ambapo mpaka sasa majengo hayo bado hayajaweza kukamilika, huku kukiwa na dosari kadhaa katika utekelezaji wa mradi huo, ikiwemo kuvuka bajeti iliyopangwa na wizara na kutakiwa nyongeza ya zaidi ya bilioni 1 ili kukamilisha mradi.
Ni milioni 35 na 18,000.
Hiyo ni iliyoongezeka.
Hiyo variation ni ongezeko.
Ili ongezeko.
Gharama halisi ilipaswa kuwa gharama halisi ilikuwa ni milioni 20.
Naomba nijiridhishe.
Jiridhishe. Nitajie tu gharama za vitu vilivyoongezeka. Leta hizo document ziko ngapi? RBC. Hebu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa nimeweka katika blocks.
Ndio.
Block namba 1, gharama iliyoongezeka katika ujenzi katika yale makadirio ambayo tulikuwa tumekadiria ni milioni 7,714,000 na kumi na saba kwenye ujenzi wa msingi.
Ujenzi wa kitu gani?
Gharama iliyoongezeka kwenye gharama za ujenzi za awali ambazo tulikuwa tumekadiria ambayo imepelekea sasa kuongezeka kwa gharama kufikia hiyo bilioni 1 milioni 530.
Huo msingi ulipaswa kujenga mwezi wa ngapi?
Hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ni lazima ujue kwamba hizo gharama zimechangiwa pia na uzembe wa halmashauri kutojenga kwa wakati, hela zimekaa kwenye akaunti muda mrefu. Umejumuisha muda ambao mmevutana kwenye swala hili kwamba wakati hela zinaingia kwenye akaunti mfuko ulikuwa ni shilingi 19,000, mpaka mnakuja kufanya maamuzi mfuko ni shilingi 22,000. Huo uzembe wako umeukokotoa kwenye hilo swala?
Hapana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ah, twende. Ehe. Hebu shika hii taarifa. Katika hii miradi tulionayo sisi kwenye ngazi ya mkoa tuna timu ya ufuatiliaji inayofuatilia kuhakiki miradi mradi kwa mradi. Mradi wa elimu, watu wa elimu wenyewe wanaenda kufanya uhakiki wao pia. Miradi ya afya, watu wetu wa afya kwenye regional secretariat wanaenda kufanya ufuatiliaji wao. Sasa timu ya ufuatiliaji wa miradi ya elimu kwenye mkoa ulikuja kwenye shule hii ya wasichana ambayo ni Njombe Girls. Shule hii imepewa shilingi bilioni 4. Timu inakuja kufanya ufuatiliaji kabla ya kamati ya usalama ya mkoa kufika hapa. Sasa walitupa taarifa, tukasema hebu tuje hapa tujiridhishe. Sasa ili si tujenge hiyo hoja kwamba wilaya ya Wanging'ombe wanaomba ziada ya shilingi bilioni 1 na milioni 500 ili mradi uweze kuwa na toto ya bilioni 5 na milioni 500 kutoka bilioni 4 ya awali. Ni lazima na sisi wenyewe tufanye groundwork ya kujiridhisha kwenye maeneo ambayo miradi hii inatekelezwa. Hilo la kwanza. Lakini la pili, injinia wetu wa mkoa, ni vizuri ukae na timu ya wataalamu wa Wanging'ombe kwenye hiyo variation. Mimi nadhani ni vizuri sasa idara ya mkoa, idara ya uhandisi ya mkoa ikae na wataalamu wa uhandisi wa wilaya ya Wanging'ombe ambao wamefanya tathmini ya nyongeza ya bilioni 1 na milioni 500 kwenye huu mradi ili muweze kujiridhisha kama tathmini ile ina uhalisia. Kwa sababu leo hata serikali tunapoenda kwenye kulipa madeni tunaenda kuyahakiki, ni kweli umetuletea kwamba unatudai madeni ya mishahara, lakini ofisi ya mkaguzi mkuu pia inatuma, hebu nendeni mkafanye uhakiki wa hizi hela. Je, deni hili ni kweli? Sasa tuje hapa tujiridhishe pia kwenye makadirio. Tusichukue tu karatasi tukaandika andiko tukaambatanisha, kesho timu ya TAMISEMI wakaja hapo wakakaa na wataalamu wetu wakakuta nusu ya hela hazipashi kuwepo kwenye nyongeza. Kwa hiyo mhandisi wa mkoa uje na timu yako hapa na mkae, na nadhani pia kwamba wenzetu wa vyombo wataona namna ya kuongezea pia wataalamu, ili tukae tupitie kesi by case. Tunaposema msingi huu uliongezeka, umeongezeka milioni 8, tuone ni milioni 8 kwenye kitu gani? Ni tofali, ni mchanga, ni saruji, ni nondo, ni wire mesh, ni kuchimba, ni gharama za ufundi au ni kitu gani? Hilo tuweze kuliangalia.
Lakini yapo ambayo yanapaswa yamalizike. Mathalan, unahitaji shilingi ngapi kwa ajili ya earth road? Umejenga nyumba zile zimekamilika pale, kuweka earth road ni shilingi ngapi? Je, mpaka tusubirie bilioni 1 na milioni 500 ije kukamilisha earth road?